Mtazamaji wa BIESHINE TV, hujambo na karibu katika Sport Highlights. Tuangazie taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri kitaifa pamoja na kimataifa. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia siku hii ya leo ni pamoja na mashabiki wa Yanga walia na klabu yao. Hii ni baada ya hukumu iliyotolewa na mahakama. Mukwala Mutale waahidi kuweka rekodi mpya ya ligi kuu Tanzania bara. FA yamtaka Guardiola kuchukua nafasi ya Southgate. Kwa taarifa hizo na nyinginezo, ungana nami, naitwa Salum Abubakari Mayunga. Baada ya klabu ya Yanga kutoa msimamo wake hapo jana kuhusiana na sakata la uongozi katika klabu hiyo, mashabiki wa klabu hiyo wamebaki njia panda kwa kushindwa kuelewa kinachoendelea. Wakizungumza na vyombo vya habari hapo jana jijini Dar es Salaam, mashabiki hao wameeleza kuwa wamebaki na sintofahamu baada ya taarifa iliyonea ya kuwa uongozi wa klabu hiyo hautambuliki kisheria.
Kwa mzee wangu nasema unasimama na Hersi mpaka mwisho.
Sasa wewe ni rais wa vilabu barani Afrika. Ni rais barani Afrika. Hebu niambie, hawa ndugu zetu wanakwambia Yanga eti mwaka huu watakuwa vizuri, labda kwa ajili ya ile misuko.
Na wapinzani wenu wanasema wanatumia hapa hapa kuwapenya.
Hawana uwezo.
Kwenye mgogoro huo huo.
Unasikia? Ngoja nikwambie. Viongozi wa zamani, Yanga ya zamani na Simba ya zamani sio vilabu vya sasa hivi. Watu tunajielewa.
Licha ya uongozi huo kutoa taarifa hiyo hapo jana kwa vyombo vya habari na kueleza msimamo wa klabu juu ya sakata hilo, bado limeendelea kuibua sura mpya kulingana na hoja ya mmoja ya wanachama aliyeenda kufungua kesi hiyo, Juma Ali Magoma, kudai baadhi ya wanachama wa klabu hiyo kuipinga katiba ya mwaka 2010 iliyokataa baraza la wadhamini wa klabu hiyo. Aidha, Magoma ameongeza kuwa hana tatizo na uongozi uliopo isipokuwa analia na katiba ya klabu hiyo. Geoffrey Mwaipopo na Juma Ali Magoma walifungua kesi Agosti 4 mwaka 2022 kushtaki uongozi ulioko madarakani kufuatia madai ya kutotambulika kwa baraza la wadhamini la Yanga iliyowekwa madarakani kwa katiba ya mwaka 2010 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2011 kukosa sifa za kisheria. Hukumu hiyo iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeitaka bodi hiyo iliyoko madarakani kwa katiba ya mwaka 1968 iliyofanyiwa mabadiliko mwaka 2011 kuwarudisha madarakani na kuongoza klabu ya Yanga. Maamuzi hayo yanaliweka matatani baraza hilo la wadhamini la Yanga linaloongozwa na mwenyekiti George Mkuchika na wajumbe ambao ni Fatuma Karume, Mwigulu Nchemba, Tarimba Abasi na Anthony Mavunde. Vile vile, katika taarifa ya jana ya klabu hiyo iliyowasilishwa na mkurugenzi wa sheria Simon Patrick, imeomba mahakama kuwaongezea muda wa kufanya mapitio ya kesi hiyo kwa hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu. Kwa upande wa msajili wa klabu na vyama vya michezo Rita Evodi Kriando amesema hana taarifa rasmi kuhusiana na hukumu hiyo ya mahakama ya Kisutu dhidi ya uongozi. Kwa taarifa hii naungana na Luhanuza Tifurukwa Maywa kwa ajili ya uchambuzi wa kina kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika klabu ya Young Africans. Luhanuza Tifurukwa, nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea katika uongozi wa Young Africans?
Kwanza kabisa Salum Abubakar, kwa mtazamo wangu haraka haraka na maoni yangu ni kwamba kesi hii ambayo ilikuwa inaendeshwa na ambayo imetolewa hukumu na mahakama kwamba viongozi waliopo waachie ngazi, nadhani kwamba imekuwa ni taarifa ambayo kwanza mashabiki wengi imewachanganya, lakini pia inashusha image ya timu, ambayo na kwamba Bwana Magoma na mwenzie ambao walipeleka shauri mahakamani kuhusu viongozi waliopo madarakani na wale ambao walipita kwamba wameingia katika uongozi bila kwa katiba ambayo ilikuwa imekwisha muda wake. Kwa hiyo mahakama ikawataka wao waweze kuachia madaraka. Kwa mtazamo wangu haraka haraka, kwanza nimeshusha kabisa hadhi ya timu ya Young Africans, lakini pia inaleta mkanganyiko wa uongozi mzima wa Young Africans pamoja na mashabiki wake. Lakini pia timu ilikuwa katika utulivu wa hali ya juu, na kama tunavyojua misimu miwili mfululizo imechukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini bado pia imechukua kombe la hili la shirikisho ambalo sasa hivi ni CRDB. Kimsingi ni kwamba mkanganyiko huu unapotokea ni kwamba unavunja kwanza ule uaminifu uliopo kati ya viongozi na mashabiki.
Lakini pia unaleta au unafanya wachezaji kucheza chini ya kiwango kutokana na mikanganyiko ambayo ipo katika uongozi. Engineer Hersi Said kama rais wa timu pamoja na cabinet yake nzima, kwa mtazamo wangu haraka haraka ni kwamba itawachanganyia sana consistency waliokuwa nayo, lakini na imani ni viongozi weledi, na kama jana mkurugenzi wa sheria wa Young Africans aliomba mahakama pia isogeze mbele kesi hiyo ili basi waweze kuisikiliza kwa mara nyingine tena ile ushauri ambao ulitolewa na Mzee Magoma pamoja na mwenzie ambaye alipeleka shauri hilo. Kwa kimsingi ni kwamba inaharibu image ya timu, lakini pia inaleta mkanganyiko kati ya viongozi na mashabiki. Salum Abubakar.
Naam, huyo ni Ruhanuza Tifuru kwa Mayo katika uchambuzi wake wa kina kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kujiri katika klabu ya Jangwani Young Africans. Na sasa tuwageukie watani zao Simba Sport Club. Klabu ya wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea na maandalizi ya msimu mpya pre-season katika jiji la Ismailia nchini Misri, huku nyota wao wawili Joshua Mutale na Steven Mukwala kuvunja ukimya na kufunguka yaliyomo moyoni. Wakizungumza hapo jana na mtandao wa klabu hiyo baada ya mazoezi, wawili hao wamesema kuwa wamejiandaa kuwapa raha mashabiki wa klabu hiyo na kuisaidia timu kufikia malengo yake.
Chililabombwe and grew up in Kitwe. I started my football career at Mindoro Young Stars. Went to
Yeah, it was like a dream come true because Simba in East Africa is the best club, then one of the best clubs in Africa as well and in the world. Yeah, so.
Wawili hao ni miongoni mwa nyota saba waliosajiliwa katika kikosi cha Simba msimu huu, Mutale akitokea Power Dynamos ya Zambia huku Mukwala akitokea Asante Kotoko ya Ghana. Mutale mwenye umri wa miaka 22 anamudu kucheza nafasi nyingi ikiwemo nyuma ya mshambuliaji na winga zote mbili, na akiwa na klabu yake ya zamani Power Dynamos msimu uliopita alifunga mabao 5 na kutoa pasi za mabao assist 3 katika michezo 26 aliyocheza. Na sasa tuungane na Neema Alex kwa ajili ya tetesi za usajili za Ligi Kuu Tanzania Bara.
Karibu tuziangazie tetesi za usajili wa Tanzania Bara. Mimi ni Neema Alex. Klabu ya Fountain Gate ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha uhamisho wa aliyekuwa winga wa Mtibwa Sugar Kasim Haruna Tiote. Nyota huyo wa zamani wa Namungo na Polisi Tanzania kwa sasa ni mchezaji huru baada ya mkataba wake na Mtibwa Sugar kumalizika, huku taarifa za ndani kabisa zikieleza dili la kujiunga na Fountain Gate litakamilika muda wowote. Uongozi wa klabu ya JKT Tanzania umeanza mazungumzo ya kumuongeza mkataba mpya nyota wa kikosi hicho Martin Kigi ili kuendelea kusalia katika kikosi hicho, japo kuna taarifa huenda akatimka katika klabu hiyo kulingana na kutoridhishwa na kiwango cha fedha kilichowekwa mezani. Singida Black Stars huenda ikaachana na mpango wake wa kumsajili aliyekuwa mshambuliaji wa Ken Gold Edgar William. Awali ilielezwa nyota huyo aliyemaliza kinara wa mabao Championship kwa jumla ya magoli 21 angejiunga na klabu hiyo. Dodoma Jiji inakaribia kukamilisha uhamisho wa aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa Coastal Union Ibrahim Ajibu. Nyota huyo aliyewahi kuichezea Simba, Yanga na Azam FC kwa sasa ni mchezaji huru, na tayari inaelezwa mabosi wa Dodoma Jiji wamekutana na wakala wa mchezaji huyo ili kuanza mazungumzo ya kukamilisha dili hiyo kabla ya wiki hii.
Naam, huyo ni Neema Alex katika tetesi za soka Tanzania Bara. Na sasa tuangazie tetesi za usajili barani Ulaya. Chama cha soka Uingereza FA kimepanga kumteua kocha Pep Guardiola kuwa kocha wa timu ya taifa ya nchi hiyo, na wako tayari kumsubiri mpaka pale mkataba wake utakapomalizika 2025. Hayo yanajiri baada ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo Gareth Southgate kujiuzuru nafasi yake ya kuwa kocha wa timu hiyo, gazeti la Independence limeandika. Klabu ya Barcelona imekutana na wawakilishi wa winga wa Athletic Club Nico Williams ili kukubaliwa masharti binafsi ya kimkataba kunasa saini ya mchezaji huyo. Naye winga wa Chelsea Cole Palmer ametumika kama chambo kumshawishi mshambuliaji wa Aston Villa Ollie Watkins kuondoka klabuni hapo na kujiunga na klabu ya Chelsea msimu ujao. Manchester United inajiandaa kutuma ofa ya pili kwa PSG siku zijazo kumsajili kiungo Manuel Ugarte. Ni hayo tu hii leo katika Sport Highlight ya BIESHINE TV. Ulikuwa nami Salum Abubakari Mayunga. Kwenye uchambuzi tulikuwa na Ruhanuza Tifurukwa, lakini pia katika tetesi za soka tulikuwa na Neema Alex. Asante hadi wakati mwingine.